Nakumbuka ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Na hii hapa ni sauti ya mfalme Msati, baba la baba, Mnyaturu mwenyewe, mfalme mwenye ufalme wake ndani na nje ya Tanzania, nikizidi kukupa burudani safi kabisa ikiwa ni mwaka 2020. E bwana, hii hapa ni bonge la filamu lililokuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Bonge ya mashine wanaita Devil Lover. E bwana, kabla ya kuiachia episode ya kwanza leo, nataka nikupe faida tutakazokutana nazo katika bonge la mashine wanaita Devil Lover. Ninaposema Devil Lover namaanisha mpenzi shetani. Katika filamu hii tutakwenda kujifunza vitu vingi sana. Utakwenda kupata faida ambazo labda ulikuwa huzijui, na kama ulikuwa unazijua sasa tunakwenda kuzirudia tena kwa mara ya pili. E bwana, filamu hii inazungumzia maisha ya binadamu na maisha ya jini. Mwenyezi Mungu alipouumba ulimwengu, alimuumba binadamu kwa udongo, akamuumba jini kwa moto. Viumbe hawa wawili wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu na wanaishi kwa kupumua kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu alitofautisha maono baina ya viumbe hawa wawili. Binadamu anapozaliwa kwa mara ya kwanza kutoka katika tumbo la mama yake, binadamu anazaliwa na majini 40, walio hai na walio wafu. Lakini ukirudi katika upande wa jini, Mwenyezi Mungu alimjalia mwanajini akampa uwezo wa kuiona siku ya kesho yake, lakini binadamu hakupewa uwezo huo. E bwana, leo tunakwenda kujifunza vitu vya msingi ambavyo hauvifahamu katika maisha ambayo tunaishi katika hii dunia. Lakini pia nitakwenda kukupa dondoo za muhimu ambazo wewe binadamu wa kawaida hautakiwi kuzifanya na ni katika mazingira gani. Kama ulikuwa hufahamu, acha nikupe faida kama tano, alafu tuingie katika episode ya kwanza. Kitu ambacho hautakiwi kukifanya ukiwa ni binadamu katika hii dunia, labda ulikuwa hufahamu. Cha kwanza, ukiwa ni mwanaume au mwanamke, unashauriwa usikubali kutembea barabarani ukiwa mchafu. Sijamaanisha uchafu wa kuoga, namaanisha uchafu wa kiutu uzima. Madhara yake nitakuchambulia moja baada ya kingine. Kitu kingine cha pili katika hii dunia, usipende kuingia chooni na simu, sigara, au ukiingia chooni usipende kuongea au kuimba. Madhara yake pia nitakuchambulia. Na kitu kingine cha tatu, usipende kukojoa katika mapango, usipende kukojoa katika miti mikubwa, usipende kukojoa katika miti yenye mpasuko. Madhara yake pia nitakupatia. Na kitu kingine cha nne, maji tunayoyaoga, yale maji ya baharini, yani kule bichi, madhara yake kwa matumizi mabovu kwa watu wengine hawayajui. Sasa ili kuyatumia maji yale vyema, nitakuchambulia vizuri. Lakini kitu cha tano na cha mwisho na cha muhimu kuliko vyote ni juu ya nafsi yako wewe mwanadamu. Hivi una habari ya kwamba unapolala usiku nafsi yako huwaga inatoka inakwenda kutembea? Na huku inapokwenda kutembea huwa inakwenda kufanya nini? E bwana, leo nitakupa faida ambazo hujawahi kukutana nazo, na zote zinaelezewa katika hii picha safi kabisa wanayoiita Devil Lover. Inazungumzia maisha ya binadamu, inazungumzia maisha ya mwanajini. Binadamu walio wengi tunapenda kuwalaumu sana jini. Wengine tunawaita mashetani, wengine tunawaita machunusi, wengine tunawaita sijui viumbe gani. Lakini mwanajini ni kiumbe ambao kaumbwa na Mwenyezi Mungu na anafanya ibada kama unavyofanya wewe, na anamuomba Mungu kama unavyomuomba wewe, na jini hawezi kukuzuru wewe kama haujamkosea. Vitu vyote ambavyo nilikutajia nitakuchambulia kuanzia kimoja baada ya kingine mpaka tutakapokamilisha hii picha. Hasa twende katika episode ya kwanza, tuianze picha safi kabisa wanaita Devil Lover. Usiwe na pressure hapo, umekutana na mfalme. Yaani katika kitu nilichokuwaga na kiomba siku zote, hasa leo ndo kimetimia. Nikukaribisha katika episode ya kwanza bonge la mashine wanaita Devil Lover. Ila tu nataka nikukumbusha kwamba picha hii imezaminiwa na mzee mzima wanamuita Hassani Kasanga. Ananikaribisha katika episode ya kwanza hii hapa, tunaiachia kama ifuatavyo. Asante.
Eti kwa bed I'm the king of control. I go take you to mommy first.
รายการต่อไปนี้
Nikukaribishe katika episodi ya kwanza kabisa. Ni katika bonge la mashine safi wanaita Devil Lover. Na hii hapa ni episodi ya kwanza ya tunaanza kama ifuatavyo.
สนับสนุนโดยใหม่
E bwana, kumbuka niko na wadau kibao kutoka pande nyingi sana mwa Tanzania. E bwana, leo tunaanzia katika jengo fulani lililoko pande za kule Japani. Ni jengo ambalo linahusiana na masuala ya sayansi. Labda nikufundishe kitu kimoja kabla ya kusonga mbele zaidi. Katika hii dunia kuna sayansi aina moja, lakini hiyo sayansi moja imegawanyika mara mbili. Kuna sayansi ambayo inafanyika kwa binadamu na tunaiona, na kuna sayansi ambayo inafanywa na wanajini na sisi binadamu hatuioni. Sayansi inayofanyika kwa binadamu na tunaiona ni mfano wanasayansi waliosoma, wengine wakatengeneza ndege zikapaa tukaziona, wengine wanafanya vitu vingine sisi binadamu tunashuhudia wanasayansi wanavyofanya mara kwa mara, tunavishuhudia na tunaviona. Lakini sayansi inayofanywa na wanajini ni sayansi ambayo sisi binadamu wa kawaida hatuwezi kuiona. Kuna sayansi aina mbili, lakini kuna sayansi moja lakini imegawanyika katika aina mbili kwa mara moja. Mfano, mtu kupaa na ungo usiku ni sayansi, lakini si sayansi ambayo imesomewa kama tunavyojua siku zote. Tunaanzia katika kitengo hiki hapa. Leo kuna mtu alikuwa anatoroka, lakini mtu huyu alikuwa anatumia nguvu za ajabu sana katika mwili wake. Umeona? Aisee, sasa ikawa ni timbwili nzito katika jengo hili hapa. Mambo yalikuwa ni purukushani, ni hatari. Ni kwa sababu gani mtu huyu alikuwa anatoroka katika hili jengo? Sijajua, lakini twende sambamba, tutapata dondoo moja baada ya nyingine, na kila kitu hapa hakijifichi mzee baba. Aisee. Hey bwana, ni shughuli juu ya shughuli mzee baba. Bonge la mashine wanaita Devil Lover. Ni mwendo wa chuma zinalia tu mzee baba, kumzuia huyu bwana mdogo asije akaja akanyofoka katika hili jengo. Inaonekana ni mtu muhimu kupita kiasi, lakini risasi zinapigwa, ila yeye ana uwezo wa kuzuia zile risasi kwa mikono yake mzee baba. Ni hatari kinyama, bonge la picha wanaita Devil Lover. Hey, hey. Hey bwana, tuende sambamba upate burudani. Yaani ukisikia New Revolution, msati kaja kupindua meza kibabe. Nishapiga bombe sana na nishawasumbua sana katika hiko kitengo. Hasa nimekuja hapa. Huu ni moto anauita Devil Lover, ila tusinuniane. Tunaanzia hapa. Ni katika kitengo muhimu hiki hapa. Leo bwana mdogo alikuwa anasepa. Jengo zima lilikuwa linapiga alarm kuashiria kwamba kuna hatari. Watu wamemweka kwenye target bwana mdogo asije akafanikiwa kunyofoka katika hili jengo. CCTV kamera zote kila sehemu watu wanashuhudia. Bwana mkubwa anasema mtu huyu ni muhimu sana, akamatike haraka iwezekanavyo. Akamatwe! I say. Yeye amekaa anaangalia CCTV kamera tu. Bwana mdogo alifika pale kwenye lifti, faster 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 faster. Haya. Ni hatari. Kaenda akasubiria hapa. Baada ya kubonyeza anasubiria lifti ya kushuka chini.
Welcome to JTSD, Japanese Technology Science Department. JTSD.
Haya, alikaribishwa katika hichi kitengo kwa ajili ya kuweza kuingia katika lifti na kisha kusepa. Lakini kati huko pale kuna hisia alipata. Akahisi kwamba kuna watu wanakuja. Akazama kama hivi mzee. Eh bwana. Ni ndani ya JTSD, yani Japan Technology Science Department. Hiki ni kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya sayansi. Sasa bwana mdogo alikuwa anasepa kwenye hichi kitengo, lakini chuma ilikuwa inalia ni kinyama mzee baba. I say. Haya, Chalia akawa anasomea ramani. Ana nguvu za ajabu mtoto mzee. Askari wanazidi kumiminika, ni kumzuia asisepe. E bwana. Kibo. Haya. Bwana mkubwa alipiga makelele kwamba akamatike mtu huyo, azuiliwe haraka. Sasa chuma ilipokuwa inalia, bahati mbaya ikampata bwana mdogo mkononi. I say. Wana imani ya kwamba lazima wamkamate tu, haendi mahali. Chalika tua. E bwana, wakamzingira. E bwana. Hehe. Moto huu hapa mzee baba. Bonge la mashine. Shughuli iko hapa baba. Bwana mdogo akafanikiwa kunyofoka katika lile jengo. Akaingia rodi huku sasa. Ni usiku. Ameescape hapa. Sababu za kutoroka katika lile jengo ni nini? Hakuna anayejua.
Lakini usiwe na pressure, tutakwenda kujua kila kitu na ni kwa nini ametoroka. Na huyu bwana mdogo ana nguvu kiasi hichi, ana uwezo wa kuzuia chochote kupitia mikono yake. Nguvu hizi zimetokana na nini? Tutakwenda kujua bila mashaka. Aisee, ile risasi ikawa inamuuma sana kwenye mkono wake. Na ni usiku saizi, bwana mdogo amekimbia. Hana hili wala lile, hajui aende wapi. Ni mgeni katika huu mji ese. Alikimbia kinyama, anasalimisha maisha yake moja kwa moja mpaka akaelekea upande wa pili huko mzee. Ni anakimbia ni afai. Aisee. Bado hana imani na anakoelekea. Bado yuko katika utata mmoja mzito sana Bablai. Chalini amechoka, ameshatembea sana kachoka. Ilifika mahali kuna jalala, akaenda akaketi pale Bablai. Ni amechoka afai. Aisee, akaketi zake hapa akatulia. Da. Se, ni amechoka hafai. Mikiki mikiki ya risasi. Bahati mbaya risasi moja ilimpata kwenye mkono wake hapa ikamuumiza. Damu zinamvuja. Aliona potelea mbali, bora ajipatie huduma ya kwanza ili aone kwamba inakuwaje. Ndugu yangu, nataka nizidi kukuchambulia habari moja baada ya nyingine ya tukiwa tunazidi kusonga mbele katika moto wanaoita Devil Lover. Nilikuambia katika kitu ambacho hautakiwi kuifanya katika maisha yako ukiwa na mwanaume au mwanamke, usije ukakubali kutembea barabarani, hasa sehemu za njia panda ukiwa ni mchafu. Yaani hapa nikiwa namaanisha kwamba kwa wale watu wazima wanapotoka katika starehe zao kukutana huko kimwili, alafu nakuta mtu anatoka labda ni guest au sehemu nyingine akiwa ni mchafu, yuko na janaba lake anatembea barabarani bila kuoga, ile inakuwaga ni mbaya sana. Unaweza ukavuka tu barabara ukakumbwa na jini mchafu, na akisha kutawala, ina maana katika mwili wako unaweza ukajikuta una paralyze au unaweza ukajikuta unapata matatizo ambayo wewe mwenyewe binafsi hukuwahi kuyatarajia kwenye maisha yako. Unaanza kukimbizana kwenda kwa waganga, unajiuliza umelogwa wapi, kumbe mwanajini mchafu amekuvamia. Ni kwa sababu ya uchafu wako. Kuna wanajini wapo ni wachafu, wanapenda watu wachafu. Na maana leo unaweza ukasikia kuna kijana yuko sio na jini mahaba, mara sio unasikia kitu gani, yote ni madhara ya kutembea ukiwa mchafu. Bwana, twende tusonge mbele. Mama alikuwa analeta takataka hapa. Ghafla akashangaa kuna mtu kalala jalalani hapa. Akamchungulia.
どうしたの？
Kabidi amuulize, uko salama? Uko salama?
ここにいるの？
Sasa bwana mdogo akaona huu vipi tena? Akaamua kusepa. Aise, ni asubuhi na mapema. Chali yangu akaanza kusepa. Kalala pale, huwezi amini, toka jana usiku mpaka leo. Ndo anasepa saa hizi. Ushakucha sasa, aanze kuhangaika. Alitembea kwa umbali mrefu sana, alikuwa na kumbukumbu na nyumbani kwao. Sasa alinyosha moja kwa moja kuelekea paka mtaani, sehemu alipokuwa anaishi. Inaonekana ni muda mrefu bwana mdogo ameondoka maeneo haya. Sasa leo ndo anarudi mtaa wa nyumbani kwao. Alikuwa anaangalia tu, na mwisho wa siku alipagundua kwamba hapa ndo nyumbani kwao, na akazama ndani kama hivi mzee baba. Ni bonge la mashine ili pa mzee baba, kaa mkao unisikilize kwa makini, bonge la picha.
โน้ต5
Ya tunapata matangazo kidogo ya wazamini kutoka pande za huko huko.
ช่วย
Ni matukio ambayo tunakwenda kukutana nayo katika huu moto safi kabisa ambao wanauita Devil Lover au Mpenzi Shetani. Episode ya kwanza ndio hii hapa mzee baba. Yaani matukio tu na advertise tunazoenda kukutana nazo huko mbele katika mashine wanaita Devil Lover. Bwana mdogo baada ya kuweza kuzama sasa hapa nyumbani kwao, tujue ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka akatoroka katika lile jengo na amerudi hapa nyumbani. Hapo tunakwenda kujua dondoo, tunaanza kupata dondoo moja baada ya nyingine. Baada ya kufika ndani, alitazama sana, akapangalia.
แม่ครับ
Aliita tu mama,
แม่
baba. Da. Bwana mdogo akiwa amesimama hapa, ameita mama kimya, kaita baba kimya. Aliangalia pembeni, lakini baada ya kuangalia pembeni, yule bwana mdogo alikumbuka kitu.
Alipotazama kule juu, alihisi kama vile mama yake ndo huyu hapa anashuka taratibu anakuja baada ya kumuita. Umeona? Sasa anamuona mama anakuja. Anakumbuka siku hiyo ilikuwa hivi, wakati mama yake anashuka taratibu. Kipindi hicho ilikuwa bado ni bwana mdogo, ndo alikuwa huyu hapa sasa. Ilikuwa hivi, alikuja taratibu mpaka mahali aliko.
ย่าครับ
Mama dogo alimuuliza mama, salama? Mama akamwambia ndio. I say. Mama alimkumbatia mwanae. Bwana mdogo anakumbuka, anatukumbusha sasa hapa mambo yalivyokuwa kabla ya kuondoka nyumbani. Mambo yalikuwaje?
แม่ลองให้
Dogo alimuuliza mama yake, mama, naona nichukia kama baba? Akamwambia hapana.
ไม่ได้ลองลูก
Anasema siwezi kukuchukia mwanangu. Ilimuuma sana mama. Inaonekana huyu bwana mdogo baba yake anamchukia. Mama alimshika mwanae, lakini roho ilikuwa inamuuma sana. Roho ilimuuma mno, sijui kulikuwa kuna nini. Lakini kwa sababu tunapewa story na bwana mdogo akiwa amesimama na kumbuka ya nyuma aliyopita, dogo bado hakuishia pale, alizidi kutukumbusha zaidi mambo ya nyuma ilikuwaje. Hasa siku hiyo ilikuwa hivi. Ilikuwa ni hapo hospitali.
คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ
Bwana mdogo alimuuliza bibi yake, bibi unaendeleaje?
ไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก
Bibi alimwambia kiukweli mimi naendelea salama.
ย่ามีของขวัญ
Natamani niseme jambo ungali nikiwa bado niko hai. Bibi aligeuka pembeni akanyosha mkono, lakini kata ananyosha mkono mwanaye alimzuia. Bibi alikuwa anashika maski akamzuia. Bwana mdogo alimwangalia sana babake.
ทั้งหมด
Lakini bibi alimwambia samahani, naomba usije ukanizuia kufanya hili jambo.
ผิดของ
Hili jambo mimi nalifanya kwa ajili ya mjukuu wangu. Kwa leo najua hutaona faida yake, lakini baadaye utaiona faida yake. Alimruhusu afanye anachotaka. Bibi akachukua ile maski.
หน้ากากของเทพบุตรบนสวรรค์
Alimwambia nakupa hii maski.
แล้วจะ
Maski hii nakupatia itakusaidia katika maisha yako. Maski hii naweza nikasema ni ufunguo.
เป็นเทวดา
Yaani chochote kitakachokukumba ambacho utakijua ni kigumu katika maisha yako na utashindwa kufanya ufumbuzi, vaa hii maski. Umeona? Bwana mdogo alipatiwa maagizo hayo.
ครับ ของคุณย่าครับ
Akamwambia bibi, hata usiwe na mashaka, nitakuwa nikitumia.
แกมันเป็นปีศาจต่างหาก
Shetani mkubwa wewe. Bwana mdogo aliitwa shetani na baba yake. Kile kitendo kikamkera.
เลิกพูด
Bibi akamwambia nimeshakwambia zaidi ya mara ngapi, msipende kumuita huyu mtoto shetani.
นะ เรื่องที่เกิดขึ้น
Wala huna sababu ya kumlaumu kwa uwezo aliokuwa nao.
ผิดของโซล่า
Umesikia? Walibidi wakubali na kuitii amri ya bibi. Yaani wasipende kumlaumu huyu mtoto. Bibi akamgeukia mjukuu wake.
โซล่า ตาดลง
Akamwambia Sola, umenisikia kwa makini nilichokwambia?
แต่ที่ทุกคนต้อง
Akamwambia nakusikiliza kwa makini sana bibi. Vizuri.
ไปนี้
Anasema hiyo maski utaitumia sana pindi utakapokumbwa na jambo lolote lile katika hii dunia.
มี
Jambo lolote ambalo unajua kabisa ni gumu na umeshindwa kulifumbua kwenye akili yako, vaa hiyo maski.
เทวดาของย่า
Lakini pia kabla nikiwa niko hai, ningependa kuona umeivaa hiyo maski.
ผมจะเป็นเทวดาช่วยปก
Mjukuu alimwambia tu usiwe na mashaka bibi, nitaitumia kama jinsi ulivyoniambia. Panapo na ugumu nitaitumia kwa ajili ya kufumbua jambo, ila ningependa niivae.
เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นเทวดาให้ดูนะครับ
Nitaivaa kama jinsi ulivyoweza kuniagiza. Bwana mdogo ile maski kweli aliivaa kama bibi yake anavyotaka.
นี่ครับคุณย่า
Akamwambia tayari nimeshaivaa bibi.
แล้ว
Sasa niendelea kunipa maagizo ni kipi natakiwa kufanya bibi. Bibi baada ya bwana mdogo kuvaa ile maski, huwezi amini, huenda labda ndio ilikuwa ni kauli ya mwisho ya bibi, au labda ndio ilikuwa ni maagizo ya mwisho. Bibi pale pale alipoteza maisha. Wakaanza kumuita. Huyu anaita mama, huyu anaita mama mkwe, huyu anaita bibi.
คะ คุณย่าตื่นสิครับ
แม่
Aisee.
นี่ครับ ผมแปลงร่างเป็น คุณย่า
Kila mtu anaita.
แม่
คุณย่าครับ
Huyu anaita bibi, huyu anaita mama, huyu anaita mamkwe, lakini mwisho wa siku Ndio imeshapita hiyo mzee.
สิครับ
Bibi kapoteza maisha. Lakini baada ya bibi kupoteza maisha, huyu bwana mdogo alienda sehemu ya kujisomea. Sasa kuna kitabu alikuwa anakitaka lakini hajui kiko wapi. Ikabidi avae ile maski ili afumbue lile fumbo lilokuwa likimsumbua la kutafuta kitabu ambacho hajui kiko wapi. Alifanikiwa kukipata kama jinsi bibi yake alivyoweza kumweleza. Hii maski anatakiwa kuitumia pindi tu pale kuna kitu kigumu kinachomsumbua. Kwa sababu ilikuwa imekaribia katika mitihani na anahitaji kujua jambo, akabidi atumie ile maski kusoma kile kitabu, kujua vingine vingi ambavyo vilikuwa vinampa utata. Hasa tunarudi huku upande wa pili, kuna Chibonge huyu hapa. Huyu bwana mdogo ni mbabe mbabe hapa shuleni. Yaani maana katika darasa unajua kwa siku zote wababe wakosekanaje. Sasa huyu ni mkorofi kwenye hili darasa, ni mbabe. Wakati muda huo Sola anasoma zake kitabu, huyu Chibonge akaangalia. Na kama vile kuna mtu anamuona pale. Yaani huyu jamaa ni mkorofi mkorofi tu. Akabidi amfuate bwana mdogo. Bwana mdogo yuko busy na mambo yake, anaendelea kusoma soma tu kitabu chake pale. Yule Kibonge akaenda, akamwangalia, akamvua ile maski.
เอาคืนมานะ
Akamwambia nipe maski yangu. Akamwambia nitakupaje maski wewe? Njoo uchukue kama unaweza sasa.
นี่
Nipe. Sola akachukia.
ไม่ใช่เว้ย
Akampa. I say, akachukua ile maski. Sasa anataka kuivaa, mkanda ulikuwa umejizungusha. Akashindwa kuivaa. Akasukumwa akatua chini kule bablai.
อยู่นี่
Kibonge akamwambia unahitaji? Unahitaji eh? Aya, njoo uchukue. Sola akanyanyuka tena. Wakaanza kushikana pale mzee. Chibonge ameshika, Sola ameshika. Wakaanza kuvuta ile maski. Vuta maski, vuta, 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 vuta. I say, kila mmoja akakamata upande wake. Huwezi amini, wakaichana ile maski katikati. Chibonge akaanza kucheka. Hii ni maski ambayo bibi yake alimwachia na akamwambia panapokuwa na ugumu wa jambo lolote itumie. Kibonge anamcheka Bablai. Sola ana uwezo ambao ye mwenyewe binafsi hajui unatokana na nini. Akashikwa na hasira. Baada ya kushikwa na hasira sasa Bablai, cheki kinachotokea. Bwana mdogo ambaye anamuita Chibonge na unene wake huwezi amini, akaanza kupigwa jeki taratibu, akaanza kunyanyuliwa. Akaanza kunyanyuliwa Bablai. Atse akanyongwa chali. Sola ameshikwa na hasira kinyama se Bablai. Akampandisha hewani mzee. Akanyanyua mpaka na vile vitabu. Shikwa na hasira kinyama. Advertise ya kwanza akaona subiri, huyu ni kummaliza hapa paka vunja vioo mzee. Baada ya kuvunja vioo akavielekeza vioo vyote katika mwili wa uchali. Cheki anachofanya Chibonge. Aise. Lakini ghafla watoto wakaona. Sola alivyoona vile akabidi amwachie Chibonge. Akavunga. Lile jambo likatrendi pale pale shuleni, zikafika habari kwa mkuu wa chuo wa shule. Wazazi waliitwa pande zote mbili, wazazi wa Sola na wazazi wa Chibonge. Mwalimu akasikiliza pande zote mbili.
เราคงให้
Maamuzi ya mwisho akawaambia wazazi wa Sola, mtoto wenu hana uwezo wa kusoma katika hii shule, tunamfukuza shule kuanzia sasa. Wazazi wa Sola waliangaliana, washatumia gharama kubwa sana kumsomesha mtoto, alafu mwisho wa siku anakuwa haya. Sola ndio hivyo alifukuzwa shule. Baada ya kufukuzwa shule, huyu hapa zake tu ametulia zake huko anatembea tembea, hana hili wala lile, maskini. Na anafukuzwa kutokana na uwezo wake aliokuwa nao na mambo alikuwa akiyafanya pale. Shule ilishindwa kuhimili mikiki ya huyu bwana mdogo, wakabidi wamfukuze shule. Sasa bwana mdogo ni mdogo, lakini hajui nini cha kufanya. Nguvu alizokuwa nazo anashindwa kujiuliza wapi zilikotoka na kwa nini zinakuwa vile. Amebaki tu mtu wa kujiuliza maswali peke yake, alafu hana majibu. Kumbuka mashine wanaita Devil Lover. Ni katika episode ya kwanza, bonge la mashine bomba kabisa. E bwana, hii picha itakupa burudani ambayo hujawahi kuipata. Na hapa ndiko mfalme Msati anapindua meza kibabe. Unadhani nini kitakachofuata katika episode ya pili ya bonge la picha safi kabisa wanaita Devil Lover? Nikukaribishe twende katika episode ya pili, na hii tumeikamilisha ni episode ya kwanza. Mimi sina la ziada, nikukaribisha katika episode ya pili tujue ni kitu gani ambacho kitakachofuata katika huu moto mnene, bonge la mashine safi kabisa wanaita Devil Lover, ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Asante.